Vayo,
Yes.
naona uko sawa. Ukikubali tuishi, maisha iendelee. Juu nishakukupenda.
Ni sawa. Hata mi sina shida. Bora tu ukuwe serious. Yaani isikuwe leo alafu kesho niambie Sentava tena kumekuwa hivi. Nataka kama umeamua uamue kabisa na unipende tu na shida zangu na watoto wangu.
Sawa sawa, hata mi naomba unipende tu na mashida zangu zenye niko nazo, tuendelee na maisha.
Ehe, bro unasema kupenda na shida, uko na shida gani?
Ah, hakuna binadamu mwenye hana shida.
Mm.
Eh,
Binadamu wote wanakuanga na shida. Umesema uko na watoto wawili, si ndio?
Ni vijana.
Watoto wawili vijana. First born ako na miaka ngapi?
8 years.
Ako na 8 years. Uko sawa na hiyo?
Sina shida.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamangu hapa maze, walinbox wako single wataka watu, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, iko sawa? Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa George Oluoch.
Unaitwa?
George Oluoch.
George Oluoch. George, umetoka wapi?
Kwetu ni Homa Bay but hapa naishi Nairobi.
Wewe ni msee wa Homa Bay. Yeah. Ni ja Homa Bay.
Kabisa.
Ehe, Homa Bay kanye.
Homa Bay ikadho matin ikawo gari idhi nyaka Mbita.
Oh, Mbita.
Yeah.
Ehe, anja Kisumu.
Oh, mano ber kabisa.
Najuaga Kijaluo. Mimi ni Mjaluo. So bro, wewe hapa Nairobi uko ati Nairobi kunauzaje? Naongeanga lugha zote bwana, eh? Ama ni aje eneza? Ndio hizo sasa. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 35.
Uko na 35 years. Ehe, hapa Nairobi nakaa wapi?
Paipu.
Wewe ni msee wa Pipeline.
Ndio.
Ehe, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto.
Ndio.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Okay, niliku inbox juu nataka mtu, nataka msichana ama mwanamke mwenye ako serious, mwenye anaweza ishi kwa nyumba. Yaani in short namuoa kama mke wangu. Yeah,
Ehe, uko single unataka mtu.
kabisa.
Umekuwa single maybe for how long?
Okay, it is now 2 years.
2 years.
Yeah.
Ehe, 2 years bwana, pale paipa kuna karembo ushaona tu kanapita ukafanya
Wako lakini hakuna wa kufanyia hivyo. Yeah.
Wako lakini hawa hakuna.
Ndio. Yeah.
Ehe. So guys, pia tulikuwa hapa na mrembo maze. I think alishaikuwa kwa show yetu, pia alikuwa around jamangu hapa akasema amebambika naye, nikamwambia acha niongee na mrembo, mrembo akakubali. Nataka tupige nao story pia tuone rada ni gani. Haya mrembo, come come come. Ehe, sasa bro, songa hapa. Songa haya, come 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 mrembo, niko hapo na Vayo ama si Violet hapo, ni Violet.
Yes.
Eh?
Ndio.
Ehe, songa hapa. Sauti imeenda wapi? Mbona uko shy? Uko shy?
Niko sawa.
Uko sawa? Haya, songa hapa bro. Director anasema hapo tuko sawa director. Ehe, so guys, venye nilikuwa namwambia nilikuwa hapa na mrembo pia ashaikuwa kwa show yetu tukachapa interview but ni ile hajapata mtu. So jamaa wangu hapa alimuona akanituma kwake na mrembo pia akasema tunaweza piga nao story wote tuone rada ni gani ama ni aje?
Ni hivyo.
Sauti imeenda wapi?
Iko sawa.
Iko. Ehe. So kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Unaitwa Violet. Violet, umetoka wapi?
Bungoma but nakaa Kitengela.
Wewe ni msee wa Bungoma lakini sasa unakaa Kitengela. Uko na miaka ngapi?
Niko na 29.
Uko na 29 years. Do you have maybe a kid?
Yes, two kids.
Uko na watoto wawili, kijana, msichana?
Vijana wote.
Uko na vijana wote. Ehe. So Violet tushaikuwa naye kwa show, si ndio?
Ndio.
Ehe, ulinbox ukasema aje?
Nilikuwa single, nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious.
Uko single unataka mtu mwenye ako serious.
Ndio.
Bro, venye umeniita hapo ukaniambia umebambika na mrembo.
Kabisa.
Haya, in case tukikupea huyu mrembo tuelewane, in case tukikupea huyu mrembo mkubaliane. Wazazi wataleta shida?
Hawataleta shida. Juu nikiwa na wao kivyangu, wazazi wanamuona akiwa hapo. Yeah.
Ehe, lazima ni confirm bwana, kuna jamaa alinidisappoint juzi, nimempea mrembo alafu anakuja mrembo akakuja akasema jamaa wazazi wa jamaa wamekataa ati juu alipata mrembo kwa online. So tukapigia jamaa, jamaa akaconfirm ni ukweli. So nikaamua lazima niongee nao tuone rada ni gani. So tuendelee, si ndio? Sasa bro, nataka kufanya aje? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ni in case ukubaliana na Vayo as repeat the same mistake.
Okay, shida yenye ilikuweko Mwenye nilimuoa alikuwa anapenda watu wa longi sana, hawa vijana. Akimwona huyu bora avae longi, akimfanya shik shik, lazima narudi huku, hata mwenye amjui, yani alikuwa na, in short, mwenye anapenda walongi sana. Vijana.
Unasema je, akiona longi anazuba?
Si ndio?
Ana mbao.
Sana sana sana.
Akiona tu longi, bora hata longi yoyote ifanye tu ni hivyo.
Kisha maneno.
Na huku unavaa longi?
Mimi nilikuwa navaa, ndio maana nilikuwa nimemweka, lakini sasa alikuwa wangu, sasa hao wengine ni wa nini? Ya, ndio maana Hata Biblia inakubalika, ile kitu inafanya mwanamke na mwanaume wanaachana ni mambo ya usherati.
So ni ile.
Hiyo hata Biblia inakubali hiyo. Ndio maana nilimwacha tu kiroho safi. Na tukuwa tumezaa na yeye. Yeah.
Unapenda longi?
Hapana.
Ndio hiyo sasa. So unasema longi ndio, yani tuseme ni dem anapenda wanaume.
Kabisa.
Mwanaume yote akimuita tu ni hivyo.
Ndio.
So hiyo ndio ilifanya ukaamua heri uendelee na maisha.
Si ndio hiyo? Kabisa.
Guys mazen, I hope unaona venye kunaenda. So Eva, pia wewe maybe your last relationship nini ilifanyika nikakubaliana na George asifanye hiyo makosa?
George.
Mi kitu ilifanyika, baba ya watoto alikuwa mlevi. Alikuwa yani ni mtu analewa, anakunywa pombe, ni mtu wa kunichapa. Hiyo ndio ilifanya na mateso, hiyo ndio ilifanya tukaachana. Ndio.
So alikuwa analewa alafu alikuwa na mateso.
Ndio.
So ndio hiyo ndio ilifanya ukasema haiwezi.
Ndio.
Sasa Vayo, niko hapa na jamangu hapa anaitwa George. George venye amekuja kwa show akakuona venye umeingia, akaniambia Sentava, huyu sasa ndio Mungu alinitengenezea. Akaniambia nikuongeleshe, ukikubali tuingie kwa kamera tuone rada ni gani. Nataka akuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona George ako sawa tu connect, ama maybe Sentava, naona George hayuko sawa, naendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Ndio hiyo sasa. Umesema nyumbani wapi?
Bungoma.
Bungoma. Tulikuwa hapa na jamaa mwingine juzi wa huko kwenye, by the way, aliuza shamba. Uliona huyo jamaa?
Nilimuona.
Kwa jamaa aliuza shamba ama alikuwa ndugu yako? Unaweza enda nyumbani upate shamba yenyewe haiko.
Ndugu zangu nawajua.
Unaweza rudi Bungoma kwenda kuona wazazi upate walipelekwa kwa soko center.
Ndugu zangu nawajua. Si mimi niko na brother wawili tu wakubwa. Kuna mwingine.
Hawezi uza shamba. Ah, ni sawa. Haya bro, niko hapa na mrembo. Firstly, to confirm, huyu ndio ulinituma kwake ama si huyu?
Ni huyu.
Ni huyu. Nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Violet ako sawa, tu connect, ama maybe Sentava, naona Violet hayuko sawa, endelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa, naona ako sawa kabisa.
Haya, songa sasa hapa. Time ni yako sasa, ongelesha mrembo tuone rada ni gani ama ni aje. Director, kuko sawa?
Vayo,
Yes.
naona uko sawa. Ukikubali tuishi, maisha iendelee. Siku hizi kukaa hivyo haisaidii. Watu wanakaa pamoja, wanaona vile maisha inaendelea, tunapambana na mambo yetu, hakuna kitu ingine. Juu nishakukupenda.
Ni sawa. Hata mi sina shida. Bora tu ukuwe serious, ukuwe tu mtu mwenye hauwezi, yani isikuwe leo alafu kesho niambie Sentava tena kumekuwa hivi. Nataka kama umeamua uamue kabisa, na mi niko na watoto, ujue niko na watoto na unipende venye umeniona, unipende tu na shida zangu na watoto wangu.
Sawa sawa, hata mi naomba unipende tu na mashida zangu zenye niko nazo, tushare, tusolve pamoja, tuendelee na maisha.
Ni sawa, mi sina shida.
Bro, unasema kupenda na shida, uko na shida gani?
Ah, hakuna binadamu mwenye hana shida.
Binadamu wote wanakuanga na shida.
Si ndio? Si ndio?
So ni ile kama anakupenda, nakupende venye uko.
Kabisa. Yeah.
Haya Vayo, kivyako George ako aje?
Ako sawa. Mi sioni shida hapa.
Ako sawa tu connect.
Ndio.
Bro, kivyako mrembo ako aje?
Ako sawa.
Ako sawa tu connect?
Kabisa.
Haya, amesema ako na watoto wawili. Umesema uko na watoto wawili, si ndio? Haya, vijana ama wasichana?
Ni vijana.
Watoto wawili vijana. First born ako na miaka ngapi?
8 years.
Ako na 8 years. Uko sawa na hiyo?
Sina shida.
Juu unajua guys, lazima pia tuulize, tusitoke hapa tena jamangu hapa niambie bwana nimechange mind, sasa hatutakangi hivyo. Kama umeamua kuchukua mrembo, juu alikuja kwa show by the way, amekaa kaa juu alikuwa anataka mtu mwenye at least atampenda na mtu wa watoto na ampende ile ya ukweli. So kama umemkubali, mkubali vizuri. Kitu yenye next mtuitie harusi ama hata baby shower ingine ama ni aje?
Si ni hivyo.
Si hata utafute ka sister bwana, hao vijana wanataka sister.
Sawa, haina shida.
Ama ni aje Omondi?
Si ndio hiyo?
Bana, ama ni aje?
Si ndio hivyo? Ya, ni hivyo kabisa. Ya.
Guys maze, as you can see maze, connect ya leo naona ni kama inaenda sawa. Msichana amekuwa kwa ground lakini at least ni kama Mungu amemlocate leo, wacha tuone venye kutaenda. Kama uko hapo nje uko single unataka kuja kwa show yetu ama uko single unataka ni connect, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka kuja kwa show, nitakupin location tuone rada ni gani. Sasa tukimalizia, George, nataka uongeleshe nini, uangalie Vayo, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia. Ndio huyu hapa, songa kidogo kidogo tu. Hapo basi. Hapo director kwanza tukaje? Chonjo. Ehe.
Maneno yangu ya mwisho. Sioni kama niko na maneno ijapokuwa tu ni tuombe tu Mungu yale tunapanga iendelee vile tunapanga. Mungu aingilie tu katikati. Juu nishampenda. Ya, ni hivyo tu. Ya.
Ushampenda, Mungu aingilie kati, mambo ikuwe sawa.
Si ndio?
Haya. Vayo, pia tukimalizia, hebu ambia George maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mimi maneno yangu ya mwisho nimempenda venye ako na kama ako ready tuishi kwa amani. Hivyo tu, lakini nimempenda.
Umempenda na kama ako ready muishi kwa amani.
Ndio.
Makofi hapo nyuma bwana. Ndio hiyo sasa. Ehe, niko na ground huko nyuma, umesikia venye amepiga. Sisi tukisikia hivyo tunafurahia ama ni aje?
Si ndio hiyo?
Ehe.
Ndoa ni mpango ya Mungu, sio mpango ya binadamu. Ni mpango ya Mungu tu. Yeah.
Hata George amefurahi bwana. Ama ni aje? Sasa tukimalizia, hii ndio ile inakuanga sasa ile deadly. Ama ni aje? Tukimalizia, mtu anakula hug, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda sawa. Uko ready?
Niko ready.
Uko ready?
Niko ready.
Ehe, na mbona uko shy? Are you with us?
Niko sawa.
Uko shy?
Yeah.
Director, zoom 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 zoom. Hebu, ehe, umemleta? Umeona hiyo? Haya, haya, sasa tukimalizia ndio hiyo sasa. We, makofi makofi hapo nyuma. Haya. Ndio hiyo.
Tunaagana.
Ndio hiyo. Ndio makofi makofi makofi. Guys maze, it has been good maze. Sasa bro, tumekupea mrembo na roho moja. In case kama kuna shida watu huanga wanasuluhisha, nyumba inakuanga na mambo yake, si ndio?
Si ndio hiyo.
Kama kuna shida mnaweza ongea chini, mkaa chini mnaongea.
Tunaongea.
Mnaongea. Haya, mrembo pia kama kuna shida Vayo, uko na namba yangu unaweza niambia tuone venye tunafaa. Sawa, uko sawa?
Niko sawa.
Alafu pia siku hizi tuna advise watu wakitoka hapa, kitu ya kwanza venye tu nimemwambia before tuingie, kitu ya kwanza watu wanapimwa, kitu ya pili mnajuana vizuri before muamue kukaa pamoja, alafu wazazi Wazazi mbele ama ni aje?
Mbele.
Wazazi inakuanga muhimu wabariki ndoa, so lazima pia ukue free na mama ya Vayo, Vayo pia akuwe free na watu wa kwenyu, ama ni aje?
Si ndio hiyo?
Mko sawa?
Niko sawa.
Mko na jambo?
Ah, sasa sina jambo.
Hauna jambo. Uko na jambo?
Sina cha.
Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.